Jambo lingine, consistency ndio shambulio la adui la kwanza kwenye maisha ya mtu. Adui anawinda uendelevu wako. Kukosa uendelevu wakati mwingine sio mapungufu ya kitabia, linaweza kuwa ni shambulio la kipepo kabisa. Kuna watu hawana tabia ya uendelevu. Why? Kuna mapepo yanawazonga, yanaharibu hicho kitu. Kama ambavyo kuna watu hawana energy ya kupush mambo ya maisha, hana mzigo na maisha yake, hahangaiki. Umerelax na nini na hauna chochote ulichofanya, hauna matokeo yote ya kuonesha significant, lakini unavyoishi ni kama vile sasa, yani kuna vijana wanaishi kama vile ni wastaafu, yani ndo anaanza mwendo, ila anaishi kama mtu anayeumaliza mwendo. Hamna energy, hamna zeal ya kupambania maisha. Wakati mwingine hivyo vitu ni mashambulio ya kipepo. Kuna mashambulio ya kipepo hayafanani kabisa kama ni mashambulio ya kipepo. It doesn't look like it. Na ndio maana watu wanapopambana navyo pia hawapambani navyo kama vile wanapambana na mapepo. Uh-uh. How come you're that lazy? How come? Kuna uvivu wa kipepo. Wewe mtoto, kwa nini huyahurumii maisha yako? Kwa nini unafanya vitu vyovyo? Naye analia kabisa hivi, analia kabisa. Kwa sababu naye anajua hayahurumii maisha yake. Actually, kabla hamjamsema, akilalaga hivi, yeye mwenyewe ana hivi, mimi na shida gani? Kwa mnachosema sio kwamba ni kipya. Anajua kwamba maisha yake ni mizinguo. Toka sasa kwenye huo mzinguo. Ni kama vile Paulo anasema, nalotaka kulifanya silifanyi, nalolifanya ni lile nisilotaka kulifanya. What is happening? A spirit is involved. Watu hapa mna tabia ya kuahirisha, hamna mnachofanyaga kinaishi. Kila ukipanga lazima uahirishe. Yaani siku ukipanga ukifanya, wewe mwenyewe unasema hey, how me? Unaona ni achievement.